Kukumbatia masomo haya ya mitandaoni ama bado kuna hatua zinafaa kupigwa ama kuna mikakati zaidi inafaa kuwekwa? Ni miongoni mwa mjadala mkubwa hapa ambao umeleta mgawanyiko mkubwa kati ya wageni wangu wawili hapa, ambaye ni mbunge wa Kangundo ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya teknolojia Fabian Muli, na vile vile mtaalamu wa masuala ya elimu Ken Echesa. Ken Echesa anasisitiza kwamba bado taifa la Kenya hatujafikia hapo, wanafunzi waendelee kwenda darasani na kusoma, wapigwe kiboko, sio wakae tu nyumbani kule wakiwa peke yao wakijifanyia mitihani yao wenyewe. Kuna swala la wizi wa mitihani, Bwana Fabian, limeibuliwa sana na Echesa hapa. Vipi tunaweza kuzuilia wizi wa mitihani katika mitandao hii? Manake mimi naweza kuwa kweli na naweza kuja hapo nikae nipigwe picha niondoke, alafu ni Bwana Echesa aje ambaye ni mtaalamu wa masomo yale ambayo nasomea hapo anijazie mtihani na nipite.
Unajua, kwanza tunafaa kuangalia watu wetu saizi wako na masimu na kila mtu wako kwa mtandao. Unapata Facebook iko ile kitu watu wanasoma ni propaganda. Ukienda kwa WhatsApp 98% ni propaganda. So tunafaa kujiuliza, manake hizi mitandao iko. Before tuseme tuzilete hii mambo ya masomo online, tunafaa kujiuliza watu wetu wanasoma nini na chenye wanasoma inawasaidia ama iwasaidii. So tukiachia wananchi wetu, watoto wetu, chenye wanasoma kwa Facebook, propaganda, mapicha, TikTok, Tuko News, some of the things ziko hapo, hata unajiuliza zinatoka wapi hizi vitu, ziko na vile zinasaidia mtoto wako ama saidii. Saizi kumekuja hizi vitu zote ni Zoom. Ukiachia watoto simu unapata washafanya Zoom ya class wakiwa kwenye wako. Kwa hivyo vile nasema, tukianza kusema hatujafikia hapo, tulifikia kitambo. Ni sisi tujikaze kama wananchi, ni sisi tujikaze kama mzazi, tumeamua tupatie watoto kama laptop, tuwapatie masimu. Kama wako kwa class wanasoma.
Serikali ilishindwa na laptop,
Serikali ilishindwa juu manake ile pesa serikali ya Kenya inategemea ni ile wewe unalipa ushuru na vile nalipa ushuru. Hatujalipa ushuru inatosha zibai. Ukiangalia nchi yetu ni ndogo na ina pesa mingi inaweza nunulia kila mtu. Kusema ukweli, wache kujieka ile serikali ilishindwa. Serikali ndio kujengea barabara, serikali ndio kujengea hospitali, serikali ndio kujengea shule. Kuna vile sisi kama wananchi tujikaze, tujitafutie masomo kiasi, tujifungulie makazi. If today we wake up and we say that we have to build this nation, lazima tujitoe na tujikaze. Kwa hivyo nasema kama anasema kuna wizi wa mitihani.
mitihani, udanganyifu.
Hizi ni kama zile research tulikuwa university, ulikuwa unaambiwa ukafanya research urudishe, ulikuwa unaenda tu unatoa kwa internet. Kwa hivyo sioni tukifanya research for the year tulikuwa tunapewa tukafanyie nyumbani. Jameni, nani hayuko, nani hajaenda for the year Kenya akaambiwa tukitepewa take away ya shule tulikuwa unaenda kufanyia wapi?
Take away. Kwa cyber.
Cyber. So tukitengeneza hizi vitu ni kama when you are making law, you don't make law for criminals. You make law for innocent community. So tunatengeneza hizi vitu kwa watu wanataka kusoma. Mimi sitengenezi, najua nikitengeneza kama mtu asome kama ni data science ama usome kutengeneza app, najua ni wewe unataka kutengeneza app kama ya Uber, Little Cab. Pia unaona kama kwa procurement, kama unataka kusoma, ukiangalia kama masomo ya procurement ya online inakusaidia pia kukua able kutengeneza app ya marketing, digital marketing.
Najua mitandao hii haipo Kenya peke yake. Inafungamanaje na mataifa mengine ambayo mifumo yao ya elimu ni tofauti? Wengine hatuna CBC, wengine C844, kama Tanzania, Uganda wanasoma mifumo tofauti, na hii mitandao yoyote duniani anaweza kuingia. Imepokelewaje katika ulimwengu na pia watu wameweza kuipata kivipi kwa urahisi?
Ukiangalia nchi kama Europe, nchi kama Poland, they say 96% of women they have degrees. Kwa nini? Wanawake wamekuwa wamesoma sana kwa mitandao. Wanaume wanaambiwa 67% wako na degree. Wamesomea wapi? Kwa mitandao. Elimu si vile watu wengi wanafikiria, vile lazima ufunzwe ku interact na watu, lazima ufunzwe kupita exam. Elimu ni kutoa kichwa yako mahali ilikuwa kwenda mahali ingine. Sisi kama nchi yetu wa Kenya, na kama kuna hii nchi watu wanataka iendelee, the first thing is education, nothing else. Hakuna kitu itasaidia hii nchi, ni education. Ni ku make sure mpaka ule mtu wako huko mbali mpaka kwa kijiji masomo anapata.
Watapata masomo aje? Kama anataka kuja college mpaka ni travel Nairobi, nilipe accommodation, nilipe school fees, mzazi hana pesa. Lakini ukija kama sisi Poland, unapata certificate na 10K na uko nyumbani. Unapata diploma na 10K na uko nyumbani. Sisi hatutaki kukupatia hii diploma ati usemage uko na certificate.
Ni ya miaka 2 bado?
Yeah, itaenda. Hata ukitaka kumaliza wani utamaliza, because manake kama unamaliza exam, unapita exam, utamaliza haraka. Hii masomo ya e-learning ilikuja Europe ndio development of human career. Sisi kama nchi yetu imekumbwa sana na ujinga. Unapata watu wengi hawaelewi. Mtu haelewi, anajua tu alizaliwa mamake alikuwa kuingia kwa shamba kulima, kumwekea mahindi kwa nyumba kule hiyo basi maisha inaisha hapo.
Hawaelewi, hawajasoma.
Huwezi ukaniambia ule mtoto wako Marsabit hafai kusoma. Ukienda Marsabit wake internet na everything, watu wasome online, atapata career. So ukienda Europe utapata watu wamesoma sana. The only leading country in Africa is Rwanda. Rwanda is really too much in online learning. Kuna watoto wako IDP, displaced countries, zile nchi zimeshikwa na vita. Hao watu wengi wamesoma sana online na wamesafiri nje. Yeah. Lakini tukisema tungoje mpaka unite niende university, ule lecturer utampata Poland, utampata kwa university. Ile body language alikupatia kwa video ndio hako hapo. Ukiniambia mtu mwingine atakufanyia exam, hapa tuko hapa, we are not discussing criminals in my class. I'm discussing a student who is innocent.
Aha.
Yeah.
Bwana Echesa.
Na ni wanafunzi wangapi kama hao hawana hatia wako kwenye vyuo vikuu na madarasa yetu? Suala la wizi wa mtihani ni suala kubwa sana katika kufunza mtandaoni. Kwanza, unahitaji teknolojia ya hali ya juu.
Si ipo, naona 3G imewekwa kila mahali, 5G iko kila mahali.
It's not about the 5G biometrics, kwamba nikileta sura yangu kwenye tarakilishi, kama sio mimi biometrics zangu zilichukuliwa, basi inajizima.
Aha.
Lakini sasa hivi kwanza wanafunzi tulionao ni wanafunzi ambao wamejilinda kwenye utukutu. Hata tu kuweka kamera picha yao ili waone ukuwafunza ni shida. Mara pili tatu unamuudhi, anatoka kwenye darasa. Sisi kama walimu pia tunaambiwa usimsukume mwanafunzi kiwango cha mwanafunzi kuchukia elimu. Kwa hivyo hatujakuwa na miundombinu ya kiteknolojia ya kuhakikisha wakati tunapopeana mtihani kwa mtandao hakuna wizi wa kufanyiwa mtihani, hakuna wizi wa kusaidiwa na wengine wenye katika pembe ya mahala ambapo unafanyia mtihani.
Nataka tu kukukata na kukuuliza swali. Amezungumzia kwamba unaweza pata cheti chako, diploma yako ama certificate yako na 10,000. Je, mitandao hii huoni kama inakuja kurahisisha wale ambao hawana pesa kuweza kupata elimu? Kwa sababu saa hizi ukitaka kuingia chuoni, kwa mfano chuo chochote kile cha umma unahitaji laki kadhaa, na kumaliza utakuwa umelipa takriban 350,000 hapo.
Lakini hata wewe ndugu yangu ukiona unapewa shahada kama ya 10,000, huoni ni wash wash? Haujaona kwamba unadanganywa na kuibiwa? Kuna shahada ya chuo kikuu ambayo itagharimu shilingi 10,000 au vyeti vya muda tu, au vyeti
Swali liko hapa.
Atakujibu.
vya vyuo vya ufundi ya shilingi 10,000.
Naam.
Ukienda kule Wanga Technical College, chuo cha kiufundi cha Wanga Mumias Mashariki, elimu ni kama ya bure. HELB inapeana pesa kwa wanafunzi. Unahitajika kulipa shilingi 7,000 8,000 kwenye muhula mmoja. Mbona ukose kuja kupata 3,000 5,000 hapa, unaenda kununua cheti cha shilingi 10,000? Nakubaliana na mheshimiwa kwamba elimu ya mtandaoni ni rahisi sana kununua vyeti, lakini elimu ya darasani sio rahisi kununua vyeti.
Kulingana na masuala ambayo yamebadilika, ulimwengu umebadilika, korona imebadilisha mambo ambavyo yalivyo. Bwana Fabian, nataka kukujibu, kuna swala unavyo umezungumzia, nataka kukujibu kwa sababu sidhani Kenya ilipo sasa ama dunia ilipo sasa tunafaa kujikita kwamba lazima niende darasani kulingana na korona venye ilivyo ama
I wanted to give you an example. Kama leo unasafiri kwenda France, you need to study French.
Yeah.
In Kenya, if you go to school teaching French, unaambiwa uapply, ungoje usome hii muda fulani. Ndio manake sasa unaona mtu akija kusoma online, mwalimu, imaanishi anasoma juu apate hiyo certificate. Watu wengi wakuja kusoma online wako na interest 100%. Juu kama mimi nasafiri kwenda France, I want to study French. So I must get it online. So Because nataka kwenda kufanya hiyo kitu France na nikuwe able kuongea mpaka nitakuwa 100%. Sitatuma mtu anifanyie. Kama nataka kutembea like Arab country, I don't know any outright Arabic. So itabidi mimi nitafute it online rather than ningoje niitwe nikasome certificate Mumias, ndio tena nikakaa huko niache job KTN.
Mkakae miaka miwili huko.
Mimi ni mfanyikazi ya KTN, natembea Dubai, nataka kusoma basics za kuandika Kiarabu nikifika Dubai, nataka kujua kuongea Kiarabu vizuri nikifika Dubai. So ile shule na ambayo inafunza Kiarabu mpaka niende Mombasa Polytechnic, nisafiri niache kazi yangu niende Mombasa. Utaingia online usome ujue, ama utaenda Mombasa.
Naam. Kuna kauli nataka sijui tutakinzana. Manake nahisi pia vyuo vikuu sasa hivi vingi vimeanza kuwekeza katika mitandao. Na hata ukitaka kusoma kwenye mtandao ni ghali zaidi kutaka kusoma kwenye mtandao wakati mtu umekaa tu nyumbani kwako. Kila chuo saizi naona ina, ukitaka kuingia kwenye mtandao wewe soma kwenye mtandao.
Ni kama mtoto anapozaliwa, mtoto hawezi akazaliwa leo na kesho anakimbia. Kwanza atashumaa, kisha aanze kutembea pole pole, kisha baadaye atakimbia. Hatuwezi fungua elimu ya mtandao leo na tunapaswa kuwafunza mtandaoni ni kana kwamba taifa la Kenya limekuwa na huu mfumo wa elimu kwa miaka 50 ambayo imepita. Na lile mheshimiwa anasema ni jambo nzuri kwamba elimu ya mtandao kwa masuala kadhaa iwe ni elimu ya kupendezwa. Sio kwamba leo umejisikia kusoma Kifaransa, basi unasoma Kifaransa mtandaoni na unapewa cheti, na wakati wanataka kutafuta mabalozi unapeleka cheti kwamba mimi nina cheti kwenye kuongea na kusoma Kifaransa. Lazima tujue hiki cheti ulipata kwa mfumo upi wa sera, mfumo upi wa sheria. Na ndiposa wanafunzi wengi ambao wanasoma mtandaoni saa hizi ni wanafunzi ambao hawana muda, wanafunzi ambao wana mali lakini hawana hali.
Kuna wale ambao wamemaliza vyuoni lakini bado wakipewa zile kazi ambazo wanafaa kuzifanya hawaziwezi, na kuna wale ambao wamesoma mitandaoni na wakipewa wana uwezo wa kufanya zile kazi. Kwa hivyo tunatetea, najua unatetea kama chuo, mwalimu wa chuo hutaki kupoteza kazi chuoni kwa sababu mtandao umekuja mbio, lakini kuna haya mabadiliko ambayo yapo, kwa sababu hata tukiangalia kwenye, kuna vitu vingi, magari yalianza kuwa, saizi magari yote ni elektroniki. Tutake tukatae, miaka 10 ijayo Kenya labda hawa watu wa mafuta watabidi wamefunga kazi, watu waanze kuweka mahali pa kuchaji magari.
Wacha nikupe mfano. Juzi katika ile kamati ya uwakili ya mahakama ya Mumias tuliketi kama mawakili na tukajadili swala muhimu la kufanya kesi za uhalifu mitandaoni kama alivyoagiza Jaji Maraga kabla ya kustaafu.
Naam.
Lakini mkuu wa idara hapo ambaye ni Jaji Obutu akatueleza, ndugu zangu, iwapo tunaenda kumuuliza mshukiwa maswali kwa njia ya mtandao, mshukiwa wakati mwingine amenyamaza na kumbe hajanyamaza, ni hitilafu ya teknolojia ambayo inaonyesha kwamba hajajibu, nasi huku hatujui na tunarekodi kwamba amenyamaza. Akienda mahakama kuu, uamuzi wangu utabatilishwa. Na leo hii kusikizwa kesi za uhalifu zote na makosa ya jinai ni ya moja kwa moja. Tumetoka mtandaoni.
Asante.
Sawa kabisa na hili swala la kufunza kwamba hata watakaofunza kwenye mtandao pia ni wahadhiri wa vyuo vikuu kama mimi, hawataenda kuchukua wale wa nyumbani kwamba sasa kuna mtandao funzeni. Lile tunalosema kwamba lazima kama taifa tuwekeze kwa elimu, tujenge miundombinu ya teknolojia, tuwaandae wanafunzi wetu kutokea kiwango cha chini sana, daraja la kwanza, darasa la pili kuendelea, kwamba huku mbeleni mfumo wa elimu utakuwa ni wa mtandaoni. Sio mtoto hajai tumia kompyuta hadi mwaka wa 3 kwa chuo kikuu, unamletea kompyuta, anashinda ameadmire tu kompyuta, hata hasomi. Ni mara yake ya kwanza kujiona akisoma, haelewi chochote. Hatujajiandaa. Na sasa hivi elimu ya mtandao si swala la kupigia upato. Kwanza tujiandae.
Asante sana. Ameshazungumzia lakini nataka kukutoa katika masuala ya elimu kidogo. Tumalizie katika kauli yako ya mwisho labda na swala la kisiasa. Najua ni mwanasiasa. Mwanasiasa haendi mahali popote bila kuzungumzia siasa. Kama kiongozi wa chama cha GDDP, siasa za mwaka huu unaziangaliaje?
Shukran sana. Mwaka huu siasa ziko sawa, ni vile zinaegemea presidential candidate wawili. Washaonekana. Naona serikali ya IEBC wamejipanga.
Na watu washaanza kuomba kura.
Kama mkazi wa Ukambani, maanake eneo la Kangundo, eneo la Kangundo ni kutoka Ukambani. Kuna wito ambao umekuwa ukitolewa kwa kiongozi ambaye ni mmoja wa viongozi vigogo eneo lile Kalonzo Musyoka, kujiunga na Azimio ama kujiunga na upande huu mmoja. Wito wako kwake ni gani? Labda kumshauri, wewe ungemshauri vipi?
Unajua, I don't speak on behalf of Wiper. I don't belong to Wiper Party. I belong to now GDDP, and I'm a party leader. And it's bring a conflict of interest when I start talking about party. But what I know about former Vice President Honorable Kalonzo Musyoka, it is a political interest. He can go to presidential. If he can go after president, he can support inside the wish. But mahali mimi niangalia saizi hajasema anaenda pande gani.
Na nyinyi kama chama munaegemea upande gani labda katika hao farasi wawili?
Sisi kama chama GDDP tushaamua, sisi tushaamua. Sisi hakuna, we are not going to go to any coalition.
Kwa nini?
We are working as party of ideologists because we are only putting MCA na MPs. We are working on grassroots because our party, we are looking for 20 years to come to presidential election. For now, we are not going to put any presidential candidate, no governor candidate, no senator candidate. We are only looking maybe women rep and MPs and MCAs. Kwa nini sisi tunataka kuanzia chini? Ukiona vijana wengi zile vitu wanaangalia ni hizi vitu za MCA na MPs. Na hizo ndio zile vitu ukienda devolved unit, ukipatia vijana wakuwe MCA wataenda devolved unit watajitetea.
Naam.
Vijana wakija bunge watatetea mambo ya vijana kwa bunge. Lakini sisi kama chama ya GDDP we are not in any coalition and tunasema our candidate support your own presidential wish candidate. Yeah.
Kwa hivyo kila mtu na mahali anapotaka.
Kila mtu angalia ideology ile itasaidia because sisi tulikuwa unaangalia Kenya yetu bado tujakuwa independence of political parties. Kule tulikuwa kama South Africa. South Africa ndio wamekuja na ile the party has institution. America, the party, they have institution or what we call political party institutions. In Kenya we are different. Ideas are different. The challenge in Marsabit cannot be the same challenge in Kangundo. So the MP in Marsabit might head up supporting agenda for presidential candidate juu inasaidia Marsabit. Because for now our party cannot come with what called institution for the whole country is a small party.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Ni kiongozi huyo vile vile ni mbunge wa eneo la Kangundo Fabian Muli, vile vile tumekuwa naye mtaalamu wa masuala ya elimu Ken Echesa, na hapo ndio pia ninapofika tamati ya mjadala huu mzima kwenye jarida tukizungumzia masuala ya elimu mtandaoni. Mimi ni Suleiman Yeri, nikuage kwa heri, ubaki na heri, uwe na mchana mwema.